Vipi?
Fresh rafiki yangu vipi?
Safi kama kawaida.
Kama kawa vipi?
Mambo mengine vipi?
Fresh tu.
Mbona kama kawaida?
Kama kawa.
Naona umepoa sana.
Ndio hivyo kawaida tu mwanangu.
Tangu asubuhi nakutafuta rafiki yangu kwenye simu upatikane, vipi? Simu imezima?
Yangu simu yangu imezima chaji rafiki yangu. Tokea muda sana, tokea asubuhi nilivyoenda site vile nikaacha chaji, afu nimerudi chaji wenyewe. Haujapeleka chaji fresh nimekuta haijajaa.
Oh.
Vipi lakini?
Da, I say fresh maana tangu asubuhi nikutafuta ili nikupe mchongo, maana kulikuwa na mchongo fulani hivi vitu tukaufanya, kila hata hivyo nilikuwa nasubiri kwanza, jamani nimempangilia fresh boss. Hamna shida. Sasa ngoja kwanza nije nikucheki kwa sababu hata vile jana uliniambia kama shemeji yangu nini hali yake sio fresh, nikaona basi ngoja kwanza nije nikusalimie, lakini pia nijue afya ya shemeji inaendeleaje. Vipi anaendeleaje shemeji yangu?
Bwana mimi niliporudi kule asubuhi tu nimeenda vile kwenda site pale nimepiga piga kazi. Nikarudi nyumbani nimekuta hali yake imebadilika, hali imekuwa ngumu sana.
Mm.
Hali imekuwa ngumu kupitia na mfumo wa afya yake bwana. Afya shemeji yako ikafikia vipindi mimi nimetoka naye nimeenda nao hospitali, tukaenda kupima pale, inaonekana shemeji yako damu imepungua, yani kwamba hana damu.
Du. I say.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba nimepambana, nimemtolea damu. Lakini kikubwa sana sana ambacho kitu ambacho kimeniweka hapa, naona bado nimepoa sana nafikiria kutokana na hali ya maisha yangu wenyewe jinsi yalivyo, na yani kupitia tu na mfumo jinsi ya maisha yangu, kuna jambo ambalo linaniumiza sana na sijui kwamba nitalimaliza vipi swala hili.
Kama lipi rafiki yangu, naomba hebu jaribu kunishirikisha na mimi nione labda kukusaidia, kwa sababu wewe ndio mimi, mimi ndio wewe. Wazo lako ndio langu, la kwangu ndio lako. Yaani wewe na mimi tumekuwa ni marafiki zaidi ya marafiki, tumekuwa kama ndugu. Kwa hiyo siwezi kuona mimi wewe rafiki yangu unakutwa na jambo kubwa alafu nikashindwa kukusaidia. Nitakushauri, lakini pia nitakusaidia penye uwezekano wa kukusaidia kwa namna yoyote rafiki yangu. Jambo gani?
Ni kweli rafiki yangu ananisaidia kwa mengi, lakini kwa hili hapa hili du, kiukweli shemeji yako alivyopimwa naye ikaonekana kwamba naye ana tatizo la figo moja imefeli.
Mm. Acha wewe. Ah, ndio unavyoniambia?
Kabisa rafiki yangu, yani da, na ndio maana nimekaa sana nimepoa nafikiria na maisha haya mimi nafanyaje kuokoa uhai wa mke wangu nafanyaje, sielewi tu mpaka sasa.
My Jesus Christ. We, I say.
Kwa hiyo pale tukapata taarifa kwamba ikiwezekana swala la kumsaidia linawezekana, ila sipokuwa
Mm.
kwamba wiki inaanza na Jumatatu kwamba wanaweza katokea madaktari bingwa kutokea ngazi za taifa.
Hospitali kuu.
Umeona? Kwa hiyo lengo langu natakiwa niende nikafanye mpango nitolee figo mke wangu.
Labda inawezekana kwamba sijasikia vizuri, masikio yangu labda atakuwa na tatizo. Umesema inahitaji ukafanyaje?
Haina shida masikio yako, yani kwamba masikio yako yanasikia fresh. Na mimi najua jinsi gani unavyojisikia kwamba lengo langu nikamtolee mke wangu figo. Sababu nikiangalia yeye ndo msaada, mimi ndo msaada. Kwamba sitoshi kwamba wazazi wake mimi walinitenga kutokana na hali ngumu yangu ya maisha. Na hata yeye pia walimtenga kutokana na mikuwa king'ang'anizi kuning'ang'ania mimi. Kwa hiyo mimi nimefikiria rafiki yangu sikufichi, kupitia na hili acha nifanye tu, sababu mimi naangalia kwa upande wangu
Michael, hivi kweli uko sawa wewe?
kabisa.
Mimi nahisi Michael hauko sawa. Ungekuwa uko sawa Michael, usingeongea huu utumbo ulioongea sasa hivi.
Kiukweli rafiki yangu, labda nikwambie kitu kimoja kwamba siku zote rafiki yangu,
Kwenye hili Michael hakuna cha ukweli. Hili kwenye hili uliloniambia mimi naona umeongea utumbo. Yaani katika siku ambazo umeongea utumbo ni leo tena utumbo wenyewe sijui niseme sijui ni utumbo wa bata ambao hata mavi huwezi ukakamua. Yaani umeongea utumbo uliopitiliza. Wewe rafiki yangu ukatoe figo, wewe ukatoe figo kwa sababu ya kumpa mtu.
sikiliza rafiki yangu, unajua kwenye maisha haya hakuna mtu mimi na mimi anaweza kuikimbia hatima yake. Kama itafikia vipindi kwamba mimi kutoa iko figo na ikawa na mimi napoteza maisha, ndio itakuwa kifo changu, lakini ninachokiangalia kwa sasa hivi ni kumsaidia mke wangu na sio vinginevyo. Kabisa kabisa.
Michael rafiki yangu, naomba unisikilize japo kwa uchache tu.
Yaani sikiliza, yani kwa ile hapa rafiki yangu sikufichi.
Please rafiki yangu. Sawa, mimi najua mimi siwezi
Na nilifikiria nikufiche hili jambo nisikuelekeze, nikaona sio busara sana, sababu wewe ni msaada mkubwa sana kwangu, na isitoshe hata ujio wangu ni wewe ndio ambao umenileta. Kwa hiyo ikionekana ninafanya vitu tofauti na kukaa nawe kukuelekeza jambo ambalo litaka kunisibu kwa siku mbili hizi, nikaona sio busara.
Michael rafiki yangu.
Kwa hiyo nakuomba Katika leo mimi niache tu nifanye maamuzi, sababu isitoshe mimi nampenda sana mke wangu.
Sawa, mimi sija Sawa, naomba unisikilize kidogo. Japo sawa Michael, mimi nimekuelewa, umeongea vizuri tu.
Na napenda sana nikimwona mke wangu anaishi.
Mimi sina shida kwa hilo. Lakini naomba unisikilize japo kwa uchache rafiki yangu. Si unaamini mimi ni rafiki yako?
Ni kweli
Tumefanya mengi.
kabisa.
Mengi unanishauri na kusapoti.
Ni kweli kabisa.
Tena sio kwa maneno tu, hata kwa vitendo. Michael, mimi nikushauri kitu rafiki yangu. Siwezi kupingana na maamuzi yako, lakini naomba ujaribu unisikilize japo kwa uchache tu. Unajua figo na ndio kiungo kikubwa sana ambacho kinaweza kufanya binadamu aweze kusurvive. Na ndio maana mke wako alikata tamaa ya kuishi ama amekata tamaa kwa sababu kilichomkatisha tamaa sio damu, ni kwa sababu ya kwamba ana figo. Wewe unaamua kujisacrifice kwa ajili ya mke wako. Unatoa figo kwa ajili ya mke wako. Kumbuka, wewe una ndugu wengi sana wanayekutegemea kwenye familia yako. Yule mwanamke ulionaye ni kweli unampenda, anakupa mapenzi yote, lakini siku moja tu mwanamke huyo ambaye unamtolea figo atakuja kukusaliti. Leo anakuona wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yake kwa sababu amefeli figo. Siku akija kuwa mzima, siku moja tu huyo hatakuja kukusaliti. Ndipo utakapokuja kujua kuwa kama kweli mwanamke siku zote hana fadhila. Rafiki yangu, mimi nakushauri, niko tayari kukusapoti yote utakayokuwa unayaongea. Niko tayari kukusapoti ukatoe damu. Hata kama mimi ningeambiwa bwana, damu yako imekataa, ya kwangu inaendana, ningetoa. Lakini sio kutoa figo kumpa mtu. Hayo ni maisha yako. Sasa kama unaenda kutoa figo, rafiki yangu, mimi nakushauri usitoe figo kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine.
Mimi niseme ndo kama nilivyotangulia mwanzo kwamba ninachokiongea wewe kinaingia kinatoka. Kwa hiyo tafsiri yangu kwamba mimi nimekufikishia tu ili wewe acha nifanye tu.
Michael, figo utoi.
Mimi nitatoa.
Michael, figo utoi. Yaani mimi ndo nakwambia hivi, kama mimi ni rafiki yako tuliotokea mbali, figo yako wewe kuitoa ile. Utoi figo Michael.
Sikiliza kwa rafiki yangu, unajua. Na hata bana nilivyokaa hapa, nilivyotoka huko, nimezikimbia sio kelele za, yani afadhali nimekaa hapa napata tu kelele za ndege. Mimi nachokopa rafiki yangu ondoka. Naomba uondoke.
Ah, Michael, kwa nini utoe figo? Michael, kwa nini utoe figo Michael? Yaani unatoa figo yako Michael, mimi nasema hivi, figo utoi Michael. Bora utoe vyote vingine vyote toa, lakini sio figo Michael.
Ndio maana nimekuambia uondoke.
We.
Yaani kwa hili sina ushauri na mtu yoyote.
Rafiki yangu mimi nakwambia hivi, figo utoi. Yaani mimi nakwambia hivi, mimi nakuhakikisha figo utoi. Yaani kitanuka hata daktari kwanza upigi saini yoyote, labda unitoroke na ukinitoroka, mimi nakufuata mpaka uliko.
Sawa.
Mimi ndo nasema hivi Michael, figo utoi. Rafiki yangu figo utoi. Wewe mimi nifukuze sawa, mimi naondoka, lakini mimi nakwambia figo utoi.
Mimi kwa kuwa nampenda mke wangu lazima nifanye.
Wewe sio kwa mapenzi hayo wewe. Yaani hata kama atakuwa anakupa mapenzi, atakuwa anakufanyia yote unayoyafikiria ambayo hujawahi kufanyia, sio kwa kutoa figo.
Ah, wewe umeangalia kwa upande wako na mimi naangalia kwa upande wangu pia na maisha ya mke wangu.
Mimi nakwambia rafiki yangu figo utoi.
Eh bwana wewe, nimekwambia uondoke. Toka bwana.
Sawa, mimi naondoka, lakini mimi ndo nakwambia hivi figo utoi.
Ndio hivyo mwana, toka bwana.
Yaani wewe toa vingine vyote lakini figo utoi.
Ah, bwana utajua mwenyewe bwana.
Labda sijui hospitali ya mbinguni, lakini kama ndio hospitali hapa hapa mimi nasema figo utoi Michael.
Kwenda mimi nishazoea maneno maneno haya bwana. Tena kama hutaki kunisaidia kwa mengine fresh tu, kama hutaki kunisaidia kwa mengine fresh.
Figo utoi, mimi ndo nakwambia figo utoi. Kwa toe figo, figo utoi.
Haina shida bwana, wewe nenda.
Ah. Itaenda kutoa figo, figo. Utoi figo rafiki yangu.
Ndio nishakwambia bwana, mimi naona kelele.
Ndio hivyo, ndio nakwambia figo utoi.
Hamna noma.
Haya, tutaona figo utoi.
Fresh. Na kama vipi rafiki wenyewe ukate tu.
Mimi nakwambia rafiki ukatiki na figo utoi.
Basi poa. Nitaletea mimi mambo ya ajabu ajabu hapa. Oh, eti figo utoe. Wewe unajua jinsi gani nisamini yule mwanangu? Kwanza huyu au sijui nimwendee kwa mganga. Ila acha tu, mwache.